Hapa ni stendi ya zamani Singida ambapo tumefika timu yetu ya hamasa katika usajili wa wanachama pamoja na mashabiki, na tumekutana na wanayanga wengi pamoja na mashabiki ambao sio wa klabu ya Yanga. Tumezungumza nao na miongoni mwa watu ambao nimekutana nao ni ndugu yangu hapa ambaye ameniahidi tukirudi tena tutakuwa na tawi hapa. Yupo tayari kuanzisha tawi. Kumbuka ukiwa na tawi ni kuwa na wanachama waliosajiliwa 100. Ukifikisha idadi hiyo utakuwa na tawi lako zuri kabisa. Unaitwaje mzee wangu?
Mimi naitwa Adam Ngosha
Adam Ngosha kutoka hapa hapa Singida.
kutoka hapa Singida, maeneo ya Jineli.
Uliposikia Yanga tunakuja kucheza na Singida, tunacheza na Dodoma Jiji, habari hii ilikuwaje kwako?
Kwanza nilifurahi sana na uzuri kwenye kijiwe changu kuna bendera kabisa ya Yanga ambaye nimeiandika sisi ndo Yanga.
Okay. Sisi ndo Yanga.
Kwa hiyo na makolo pale huwa wanakusanyika kwenye hicho kijiwe changu kwa ajili ya mabishano mbalimbali.
Wanabishana na nyinyi.
Wanabishana sisi.
Umewapa sasa safari baada ya kupata elimu hii ya kuhusu kujisajili, unafikiri utaenda kubishana nao nini tena?
Sasa hivi nitaenda kuwapa elimu na kuwabatiza ili tuweze kuwa na wanachama wengi na tuweze kufungua matawi hapa Singida.
Okay.
Singida ni nyumbani, Singida ni kwetu.
Tumekupa elimu hii ya kukua na kadi ya washabiki ama kadi ya wanachama.
Ndio.
Umeipata elimu hii, umeelewaje?
Elimu hii nimeipata kwa kidogo sana, lakini kadri nitakavyoenda kuwa nimekaa sehemu na nikakisoma vizuri kipeperushi na Mheshimiwa Privadinho amenidownloadia application, basi na mimi ndivyo nitavyokuwa mwalimu kwa wenzangu.
Soma vizuri hiki. Okay.
Ndio.
Unauonaje mchezo wetu dhidi ya Dodoma Jiji? Ukichungulia chungulia unaona nini?
Sisi tunataka tuweke rekodi ya tuvunje rekodi ya Arsenal, tutafika unbeaten ya 50.
Ndio.
Alafu zile zingine zitakazokuwa zinaendelea tutakuwa tunatoa zawadi kwenye timu mbalimbali kama EF na hawa makolo wenzetu.
Tutakuwa tunawapigia makofi sasa kwa sababu hamjafungwa na sisi. Ikifika dakika 50 tunapiga makofi.
Tukifika unbeaten 51 tunaitoa kwa EF, 52 tunatoa kwa Simba, 53 tunatoa kwa Azam.
Tunakupa. Azam. Ndio.
Kwa hiyo lengo letu tufike unbeaten 50. Na tunaye kocha professional Nabi, ana UEFA hatuna mashaka naye.
Kocha msomi.
Kocha msomi, sio kama makocha wa kungaunga wanajiita mara Guardiola sijui nani si vitu gani ya. Yeah.
Nikushukuru mwanangu.
Asante sana.
Niruhusu pia nizungumze na ndugu zangu wengine hapa.
Na asante sana.
Bado nazungumza. Wewe ni mwananchi? Ah, wewe ndio umempa jina mtoto wako, umempa jina Faisal wewe.
Mwanangu.
Mambo vipi?
Safi ase.
Unaitwa nani?
Naitwa Abdalla.
Unafanya shughuli gani wewe?
Shughuli yangu fundi weldi nachomelea.
Fundi welding. Nimeambiwa wewe mwanao umempa jina la Faisal.
Faisali.
Umempa jina hilo kwa sababu gani?
Naipenda Yanga afu nampenda pia Faisali.
Unampenda Faisal. Ukikutana na Faisal utamwambia nini?
Nitamwambia nimempa zawadi ya mwanangu mwitwa Faisali.
Umempa zawadi mtoto wako, umempa jina lake.
Faisali.
Ana miaka mingapi mtoto wako?
Ana miezi 4.
Miezi 4. Oh, miezi 4 iliyopita ukashawishika ukampa jina la mwanao Faisal. Sawa, sisi tukija wakati mwingine bila shaka tutakukutanisha na Faisal.
Sawa sawa, nitashukuru sana.
Utashukuru sana. Sawa. Eh bwana Feitoto, mwamba huyo hapa mwanao kabisa. Yupo huku Singida, ana jina la mwanae, jina lake ni la kwako wewe Faisal. Sasa hii Faisal inabidi tupate na jezi pale, tutamwandikia Feitoto. Hii jezi utaipata kutoka kwangu wakati mwingine tukirudi kwenye mchezo wetu dhidi ya Singida Big Stars. Mimi nitakuletea jezi imeandikwa Feitoto, tutampa mwanetu. Sawa?
Sawa sawa.
Nikushukuru ndugu yangu.
Asante mwana.
Ndugu yangu mambo vipi?
Sasa niko poa.
Nani? Wewe ni mwananchi?
Ni mwananchi OG.
Lakini watu ambao sio wananchi pia wapo hapa.
Mimi ni mwananchi OG.
Wewe ni mwananchi.
Mwananchi hasa.
Una utazamaje mchezo wetu dhidi ya Dodoma Jiji?
Hizo majibu yanaonekana.
Majibu yashaonekana kabla hatujacheza.
Majibu yamesha. Kama mtihani kuvuja, umeshavuja.
Umeshavuja.
Matokeo kwa hadharani yale. Pale hamna ubishi mzee. Aucho.
Matokeo yetu dhidi ya Dodoma Jiji yamevuja.
Tayari shobo iko pale mzee.
Yamevujaje?
Ameshavuja, imeonekana.
Ngapi ngapi?
Hapo ni 4-0. Imeisha hiyo.
Anakula 4. Kama amesimama.
4-0. Yaani kama amesimama mzee.
Nani anafunga magoli 4?
Sasa yule yule. Mzee wa kutetema mzee.
Mayele anaweka kambani.
Huyo huyo mzee.
Mwingine?
Hana, yani hamna lingine mzee.
Mayele yote 4.
Yote manne Mayele. Yuko na mtoto pale.
Sawa.
Yupo Mwarabu pale. Mwarabu wa Kizanzibari mzee.
Feitoto.
Feitoto, Feitoto.
Sawa. Ndugu yangu wewe umejisajili?
Mpendo yule. Bado sasa ndio nimechukua sasa hivi kipeperushi.
Umechukua kipeperushi.
Yes.
Bila shaka hichi ukikisoma vizuri kitakupa nafasi ya kujisajili.
Sawa sawa.
Ukijisajili kama shabiki wa Yanga, kuna kujisajili kwa namna mbili.
Ndio.
Unapata kadi kama shabiki wa Yanga ambayo utatoa shilingi 17,000, utapata kadi yako na utakuwa shabiki rasmi.
Ndio. Ndio.
Tutakutambua, utatambulika. Rais wa Yanga Engineer Hersi atatambua kwamba unaitwa nani?
Naitwa Haji Shabani Malongo.
Atajua kwamba Haji Shabani Malongo ni shabiki wa Yanga. Unajua sisi tunasema tuna mashabiki wengi kuliko timu nyingine.
Sawa sawa.
Sasa tunataka tuwape namba kwamba sisi katika Watanzania milioni 60 na ngapi? Milioni 40 ni mashabiki wa Yanga. Nyinyi wengine mashabiki fulani tu, mpo wachache, mmetokea kwenye ubavu wetu. Kajisajili ndugu yangu.
Haina shida kaka.
Ukipata nafasi kajisajili ili uweze kutambulika na timu yetu.
Haina shida kaka.
Kwema?
Haina shida kaka.
Sawa.
Good good.
Sawa. Unaitwa nani mzee wangu?
Naitwa Frank Chima.
Frank Chima. Wewe ni mwananchi ama?
Mimi sio mwananchi.
Wewe sio mwananchi.
Mimi ni Simba Sports Club.
Lakini umekuja kwenye kijiwe chetu.
Sawa sawa.
Umeionaje elimu ambayo tumeitoa kwa wana Yanga wenzetu?
Elimu yenu ni nzuri na imewaelimisha wana Yanga, wameelewa kwamba Yanga ni nini na kuna vitu baadhi walikuwa hawavifahamu wamevifahamu.
Wamevifahamu.
Naombeni muendelee kuwapa elimu.
Tuendelee kuwapa elimu wana Yanga.
Sawa sawa.
Unatamani siku moja klabu yako ama uje huku kwenye haya mambo?
Ndani nikaja hata kwa mkopo, nikaja
Uje kwa mkonini, uje kwa mkopo, si uje mazima Yanga.
Kwa mfano Yanga miaka mingi ilikuwa ingia makundi. Lakini msimu huu ameingia makundi, amenifurahisha mimi kwa sababu ni timu ya Kitanzania na sisi Simba ilikuwa tunaenda sana kule. Kwa hiyo kidogo tumesababisha watu wamehamasika na nyinyi kidogo tumeanza kwenda wote, sio kwamba anaenda pande moja.
Okay.
Mmefanya vizuri, mko vizuri.
Utakuja kwa mkopo sasa.
Naweza nikaja kwa mkopo mkifanya vizuri zaidi.
Nikushukuru sana. Naendelea kuzungumza na watu ambao wamefika hapa. Mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa J4 Jumanne Athmani Jengo, tokea hapa hapa stendi ya zamani. Mimi ni mshabiki wa Yanga.
Wewe ni mwananchi?
Mwananchi. Mwananchi kabisa.
Umejisajili mwananchi?
Sijajisajili bado.
Lini utajisajili?
Mwezi huu najisajili.
Mwezi huu utajisajili kama mwanachama au kama shabiki?
Kama shabiki.
Kama shabiki.
Kama shabiki.
Sawa. Una utazamaje mchezo wetu dhidi ya Dodoma Jiji hapo kesho? Ukichungulia chungulia unaona nini?
Kwa hapo kesho najua kabisa Yanga ushindi lazima.
Okay.
Mimi najua goli tatu lazima.
Goli tatu.
Lazima.
Lazima ziingie kambani.
Lazima ziingie wavuni.
Tunaendeleza unbeaten yetu. Tunaendeleza bila kufungwa. Tunacheza, utakuwa mchezo wetu 40 ngapi bila kufungwa?
Kwa leo 40, kwa kesho 47.
Utakuwa mchezo 47.
Ndio.
Nikushukuru ndugu yangu.
Asante.
Mzee wangu shikamoo.
Marhaba kabisa.
Nzuri. Wewe ni mwananchi kabisa. Yaani nikikuona tunajua wewe ni mwana Yanga.
Mimi mwana Yanga kabisa.
Umeanza lini kuishabikia Yanga?
Kitambo sana.
Inafika miaka 20 iliyopita.
Kama 30 imeingia.
Kama miaka 30 imepita. Mzee wangu wewe inabidi wewe ni mtu wa muhimu sana kwenye klabu ya Yanga.
Ndio, mimi napenda Yanga sana.
Unapenda sana Yanga?
Napenda Yanga sana.
Inabidi pia sasa ujisajili mzee.
Ndio, sawa, hamna shida.
Kija wakati mwingine tukukute na kadi. Una tawi?
Tawi ndio, hamna shida.
Utakuwepo pia kwenye tawi.
Lazima ndio, lazima niingie kwa tawi.
Unaongeleaje mchezo wetu dhidi ya Dodoma Jiji kesho?
Dodoma Jiji lazima tunapiga 2-0.
2-0.
2-0 kesho.
Nani anafunga magoli?
Mayele lazima ataweka goli.
Lazima ateteme.
Na wao yangu naitwa Idi Nkindwa.
Idi Mkindo. Umesema na wao?
Mimi wa hapa hapa tu. Wa hapa Singida hapa hapa. Ndugu yangu. Asante sana.
Sawa. Mwananchi, hii jezi original hii?
OG baba, hii uhakika, uhakika hiyo OG. Mpya kabisa.
Hii kweli.
Hapo hapa kijiweni.
Hii jezi original hii.
Kabisa kabisa.
Bwana, Umejisajili?
Uzi mkale huo hapo unaonekana. Kabisa bado.
Bado hujajisajili?
Bado sijajisajili.
Lini unajisajili? Umeshapata elimu kuhusu kujisajili?
Bado sijapata.
Ndio umefika sasa hivi.
Ndio umefika sasa hivi nipate ili niweze kujisajili.
Sasa nakupa elimu ya kujisajili.
Ndio.
Hichi kipeperushi chetu hichi kitakupa elimu nzuri sana utakapokusoma. Hapa nakupa elimu ya muhtasari, nakupa elimu ya juu. Sasa ukitaka kujisajili kuwa mwanachama, klabu ikutambue kama wewe ni mwanachama wa klabu ya Yanga ama shabiki wa klabu ya Yanga.
Kabisa.
Kuna namna mbili za kujisajili. Kwanza uwe kama shabiki Kuna kadi tutakupatia.
kabisa.
Utakuwa unatambulika sehemu yoyote, nchi yoyote ukitembea, utaonyesha hii kadi, mimi ni shabiki wa Yanga, watakwambia oh. Ukiwaambia mimi ni shabiki wa Yanga, watakuonyesha kadi iko wapi, unaonyesha kadi hii hapa. Sisi tunasema sisi tupo wengi, mashabiki wengi.
Tuko wengi.
Sasa tunataka tuwaonyeshe sisi ndio klabu ya kwanza kuleta mfumo huu. Inabidi watu watuige sisi. Tutawaambia bwana, sisi tuna mashabiki wengi kwa sababu tupo wengi. Utatambulika vipi kama una kadi?
Lazima uwe na kadi.
Lazima, na kadi utaipataje kama hujajisajili? Lazima ujisajili.
Sawa sawa.
Ukitaka kuwa shabiki shilingi 17,000 pekee. Lakini ukihitaji kuwa mwanachama wa Yanga, nitakupa tofauti ya shabiki na mwanachama. Mwanachama ni shilingi 29,000.
Ndio.
Ili uwe mwanachama unatoa hiyo 29,000 unalipia.
Unajisajili, utaonyeshwa pale matawi yako na kila kitu. 29,000 hii ukishakuwa mwanachama utakuwa na haki ya kugombea kwenye klabu yetu, nafasi ya uongozi, nafasi yoyote. Ukiona bwana mimi naweza kumtoa Ace pale, Hersi Saidi, nataka kuwa rais wa Yanga, kibali chako namba 1 ni kadi ya wanachama.
Namtoa. Sawa sawa.
Ndugu yangu, ukipata nafasi, tupo pale sokoni pale kwenye bucha, mabucha mawili pale soko kuu, mkabala nao mabucha yanatazamana na kituo chetu cha usajili. Fika pale mwanangu.
Hamna shida.
Kesho tunashinda ngapi ngapi kesho?
Uhakika. 2-0.
2-2. Hayo mawili anafunga nani?
2-0. Mr. Patrick Fisto Kalala Mayele.
Anaweka mawili.
Mawele yote mawele Mayele.
Nikushukuru mwanangu.
Hamna noma.
Sawa, nikiendelea kuzungumza na mashabiki wetu hapa tukiwa tunamalizia hii jezi ya wapi? Wewe mbona wewe mwananchi wewe?
Hii mimi mwananchi halisi kabisa.
Hii rangi nimeipenda hii.
Hii ya yenyewe kabisa baba.
Hapa mimi tuweke Sport Pesa, hapa tuweke Yanga.
Nembo yenyewe baba.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa John Yanga.
John Yanga.
John Yanga mwenyewe.
Yaani umejipa na jina kabisa John Yanga.
Yani mimi John Yanga.
John, unafikiria nini kuhusu mchezo wa kesho?
Asi kesho tunashinda.
Kesho.
Kesho tunashinda kama kawaida yetu. Unbeaten ya 48 kama sikosei.
Inaongezeka 48.
Inaongezeka. Tunaisaka rekodi ya dunia.
Rekodi ya dunia.
Tunataka tukae kule juu.
Tuvunje rekodi ya Arsenal.
Yaani tunavunja Arsenal. Kesho uhakika. Tunapiga mtu 4.
Unawaambia nini? Unawaambia nini mashabiki wenzako kuelekea mchezo wa kesho?
Kwanza kabisa nawaomba kesho tujitokeze kwa wingi, tuende tukaisupport timu yetu. Kwa sababu inaenda kufanya makubwa ndani ya uwanja wa Liti. Kitu ambacho bado hawajakiona watu wa Singida.
Ndio.
Yanga anaenda kushinda goli 4.
Goli 4.
4 bila.
4-0.
Mayele, Faisali lazima watupie.
Lazima watupie.
Uhakika kabisa braza wangu.
Ila wewe bado hujajisajili wewe.
Mimi bado sijajisajili ndio.
Lini sasa utajisajili?
Bwana, nilikuwa bado sijapata elimu ya kujisajili.
Sasa hivi umeshaipata.
Bado sijaipata.
Sasa ngoja nikupe elimu hiyo ya kujisajili.
Ndio blaza.
Ukitaka kuwa mwanachama rasmi wa Yanga ama shabiki rasmi, yani kuna shabiki tu wa kawaida kama wewe, lakini shabiki rasmi ambaye anatambulika na klabu kwamba mkoa wa Singida mashabiki wa Yanga ni hawa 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 na jina lako linakuwepo.
Ndio. Sawa kabisa.
Ni rahisi sana.
Ndio blaza.
Leo hii tumefika, tumewafikia wanayanga wenzetu pale sokoni, pale soko kuu.
Sawa kabisa. Ndio.
Kuna mabucha makubwa mawili, si unajua? Sasa yale mabucha yanatazamana na kituo chetu.
Naelewa sana.
Ukiona yale mabucha, angalia nyuma yake pale kuna kituo chetu cha usajili.
Ndio. Sawa kabisa.
Unatakiwa ujisajili kama shabiki au kama mwanachama.
Ndio.
Ukijisajili kama shabiki, utakuwa tu mtu ambaye anasupport klabu yake na klabu inakutambua.
Ndio. Sawa.
Ukiwa kama mwanachama utapata nafasi ya kugombea wewe katika nafasi yoyote ya uongozi wa Yanga. Ukitaka kumtoa engineer pale, sasa mimi nataka kuwa rais, ukitaka kumtoa Arafat Haji, mimi nataka kuwa makamu wa rais, unaweza kugombea. Kadi lete muonyeshe. Mfano wa kadi ni hiyo. Wewe kadi yako gani wewe? Huu ni sio mwenzetu huyu. Huyu unajua anapenda kuja Yanga huyu, tutamleta Yanga.
Huyu sio mwenzetu.
Utakuwa na kadi kama hii.
Ndio.
Hii ni kadi ya mwanachama.
Ndio.
Kadi hii ndio itakupa nafasi ya kuweza kugombea nafasi yoyote ya uongozi katika klabu yetu.
Ndio kabisa.
Hii inatengenezwa kwa 29,000.
Ndio.
5,000 kwa ajili ya kadi, 24,000 ya ada.
Sawa.
Baada ya mwaka utalipa tena 24,000, 24,000 sasa unakuwa kadi unayo 5,000, utalipa 24,000.
29, 24. Sawa. Ndio.
Ukilipa ada hii ya wanachama unasaidia kuendesha klabu yako kiuchumi.
Ndio.
Tutakuwa tunapata pesa ya kumlipa Feitoto, tutamlipa Aziz Ki, tutamlipa kocha vizuri, maisha mengine yataendelea.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Utakuwa na wewe utakuwa miongoni mwa chanzo cha uchumi wa klabu. Utakuwa ukiongelea Yanga, unaongelea Yanga kama mmiliki wa klabu.
Ndio.
Si unachangia, si pesa yako iko pale.
Ndio kabisa. Ndio.
Unaweza ukasema chochote kwa sababu una haki ya kuongea hivyo, lakini shabiki ambaye hatambuliki hana haki ya kuzungumza kama mwana Yanga kwa sababu sio mwana Yanga.
Ndio.
Ili uwe mwana Yanga lazima uwe na kadi ya shabiki ama ya mwanachama.
Sawa kabisa.
Ukipata nafasi hii rudishe kwa mwenyewe.
Ndio.
Ukipata nafasi fika pale sokoni, nenda kajisajili kama mwanachama kwa shilingi 17,000, kama shabiki kwa 17,000 ama kama mwanachama kwa 20,000.
Ndio. Asante, nitafika. Ndio. Mwanachama 29,000, 29,000.
Umenielewa?
Nimekuelewa. Bwana, kesho tunashinda.
Kipeperushi changu kile, kesho tunashinda.
Tunashinda 4 bila.
Nikushukuru.
Hamna shida.
Tumalizie, njoo tumalizie ndugu yangu, tuzungumze. Unaitwa nani?
Bwana, naitwa Mwalimu Kasali.
Umeisikia elimu ambayo nimempa huyu?
Wanakula 4 bila.
Naisikia vizuri sana.
Utakwenda kujisajili?
Mimi ni mwana Simba.
Wewe sio mwana Yanga, lakini umekuja kwenye kijiwe chetu, umesikiliza habari zetu.
Sio mwana Yanga ndio. Nimesikiliza vizuri sana.
Umezipokeaje habari zetu?
Nimezipokea vizuri kwa sababu Yanga bila Simba haiwezekani na Simba bila Yanga haiendi.
Okay.
Ni kweli.
Sawa. Habari hizi ambazo tumewaletea hawa ndugu zetu wana Yanga wenzetu, umezifahamu, umezisikia?
Nimezisikia vizuri na nimezifahamu. Kwanza niwapongeze kwa sababu ni mojawapo wa kusogeza mpira wetu hapa Tanzania kwenda mbele. Ni elimu bora ambayo inawapa hamasa hata sisi wengine tutaige, ambao ni wana Simba, wana Azam, lazima tuige lile jambo.
Inabidi muige ile jambo.
Kwanza ni zuri, nimepata hamasa.
Kwanza nitaka kujua labda kama wengekuwepo na Simba nafanya hivi sasa hivi ningetoa mguu ningeenda kupata kadi.
Hebu zungumza na wanayanga, waambie chochote wanayanga kuhusu jambo hili.
Sasa wanayanga, kwanza mimi Yanga, japokuwa mimi ni Simba, ila Yanga naipongeza kwa ushindi mwingi wanaopata. Hata kesho pia naiombea ishinde, kwa sababu ngoja ninakili au ni nukuu, hata Mohamed Dewji ndio hivyo aliyekuwa bosi wa Simba aliwahi kusema baada ya Yanga kuchukua kombe la nini la Ngao ya Jamii, alisema nawapongeza wananchi kwa sababu upinzani sio ubaya, sio uadui.
Sio uadui.
Ndo moja wapo ya nini ya maendeleo pia. Kwa hata mimi Yanga mimi siwapi mgongo, ila nawapa support sana kama wenzetu.
Nikushukuru ndugu yangu.
Asante sana.
Tumalize na ndugu yangu hapa. Ulikuwa unasemaje?
Aisee, mimi bado sijaongea. Kwanza Yanga oye! Bwana mimi siamini. Bwana mimi siamini. Kwanza kabisa elimu uliyoitoa kwa ajili ya kupata kadi tunashukuru sana.
Hauamini nini?
Sana sana wananchi. Tunashukuru sana. Alafu pia nawaomba kesho wananchi wajitokeze kwa wingi. Tuishabikie timu yetu. Sasa hivi inafanya vizuri kimakundi, kila kona ya dunia inafanya vizuri. Bwana Yanga oye! Shamaliza.
Asante sana. Tumalize ndugu yangu.
Naam.
Wewe nitajie kwanza majina yako.
Kwa jina naitwa Hussein Amri Fundisha, ndio msemaji wa tawi la Yanga Singida.
Tawi la Yanga Singida, wewe ndio unaisemea.
Mimi ndio msemaji wao mara.
Hii kadi umeipata lini?
Hii kadi nimeipata miezi mitatu iliyopita.
Ilichukua muda gani kuipata hii?
Ilichukua muda mrefu kidogo, karibia miezi miwili.
Kwa sababu
Kipindi kile utaratibu walisema ulikuwa haujakaa sawa.
utaratibu lakini umeshuhudia pale watu wanavyokata kadi sasa hivi. Dakika ngapi?
Nimeshuhudia yani papo kwa hapo. Ndani ya dakika 5 unapata kadi yako.
Una utazamaji mchezo wetu wa kesho dhidi ya Dodoma Jiji?
Mchezo kwa kweli Yanga, ndio maana niliwashauri siku moja TFF. Yaani labda wangefanya kitu kimoja ili umfunge Yanga umtoe kwenye unbeaten, waungane ungane. Uchukue Simba watatu, labda Azam wanne, Mbeya City mmoja, Singida watatu. Yaani wafanye combine ya timu hii ndio ukaifunge Yanga. Lakini hivi hivi mmoja mmoja kila timu atasema Yanga amenunua.
Sawa. Kesho tunashinda ngapi?
Kesho tunashinda sio kuanzia goli 2.
Kuanzia goli 2. Nikushukuru ndugu yangu, mimi wacha niendelee na shughuli nyingine.
Kuna kitu kimoja nataka niwakumbushe.
Wakumbushe, wakumbushe. Sio kimoja, kama vyote pia wakumbushe.
Napenda kuwakumbusha, nawakumbusha vijana wenzangu, kuna wazee hapa. Unajua hizi timu Simba na Yanga zinahitaji support ya mashabiki. Na bila kweli nguvu ya mashabiki tutaendelea kustruggle sana ili tuwe na sauti katika timu. Kwa hiyo naomba kijiwe hichi ni kikubwa sana na naona mmetambua uwepo wao ndio maana mmewafuata. Sawa bwana. Kwa hiyo naomba mashabiki wote wa Simba iwe wa Yanga, ila mimi napigia sana mstari kwenye timu yangu ya Yanga kwa sababu si ndio tumeanza, wenyewe wajifunze kupitia kwetu. Kwa sababu si wapinzani wetu na wenyewe waje ili tu upinzani uzidi. Nawaambia hivi, hawa Cleanet na viongozi wote wa Yanga wamekuja kwa sababu ya mechi ya Dodoma, lakini wanaondoka. Wanapoondoka kesho kutwa, usajili wa Yanga, wa usajili wa matawi, usajili wa kadi unaendelea.
Unaendelea.
Wapi? Kwenye ofisi ya tawi la Yanga Singida, hapo road ya zamani. Kwa hiyo naomba jamani, hawa mabwana wanaondoka lakini usajili unaendelea. Ukitaka utaratibu wote unafika ofisi ya tawi, unapata utaratibu, unajisajili kwa viongozi, unapata kadi yako ya wanachama. Unatamba kifua mbele kama mimi ninavyotamba na kadi yangu. Yaani naweza kuongea popote pale najiamini. Nikiongea na Kolo namwambia toa kadi yako bishane na mimi. Habari ndio hiyo.
Asante. Bwana, mimi nikiripoti kutokea hapa Singida, stendi ya zamani. Naitwa Latan Abdulaziz, mwenzangu ni Frank Mpelumbe. Kwa heri.